Call me a winner. And the reason that he died. He's the reason I'm alive. I go to church, I'm cool like that. I pray and sing, I'm cool like that. Every day I wake up, I don't need no makeup. Check me, I'm a real fly guy. Hey, I'm a real fly guy. Every day I wake up, I don't need to make up. Check me, I'm a really fly guy. Hey, I'm a real fly guy. Hey, I'm a really fly guy. Two steps and then I dab. I walk two steps and then I dab.
Yeah. Ate.
Yeah.
Yeah, I'm a really fly guy.
Ehe.
Ati nini?
What?
I'm a really fly guy.
I'm a real.
I walk two steps and then I dab.
Woo! Yo. Uh-huh.
Ah.
I walk two steps
Mm-hmm.
Aha.
and then I dab.
Yeah.
Yeah.
All right.
Nakwambia.
Yani nakwambia team Facebook Live washaanza congratulations hata kabla hatujaanza interview.
Ni mnoma sana.
Anaitwa Suzy Mwenda anasema congratulations hata kama hatujaanza interview. Mambo vipi lakini?
Poa.
Uko poa? Uko freshi? Okay, wanakuita nani? Unatokea upande gani?
Naitwa Christian Baraka.
Christian Baraka.
Nimetoka Utawala.
Sauti kidogo, songea mic.
Naitwa Christian Baraka. Nimetoka Utawala.
Umetoka Utawala. Alright. Wewe ni msanii wa gospel, sivyo? Tukianza sasa, uko na miaka ngapi?
5.
5 years old.
I'm going 6 years old.
When? When are you turning 6?
Next year.
Next year, which month? Okay.
I don't know.
A story for another day.
Yeah.
Anyways, karibu sana kwenye studio zetu za Ruben FM. Na labda tukianza kwanza, umeniambia uko 5 years old. 5 years old, Denson Moruri, sikuwa najua nafaa kufanya nini kwa maisha.
Ai, ai, ai. Alikuwa anacheza cheza.
Sikuwa najua nafaa kufanya nini kwa maisha yangu.
By the way, funny, that song alirecord akiwa 4 years.
4 years old.
Because senior last year.
Hii song inaitwaje?
Fly guy.
Hebu ningetaka atupigie freestyle kidogo.
Fly Guy.
Hebu tupigie bila beat.
Bila nini?
Hebu tupigie freestyle.
Okay, tuende kazi kwanza.
Every day I wake up, I don't need no makeup. Check me, I'm a really fly guy.
Aha.
Hey, I'm a really fly guy.
Ah.
Hey, I'm a really fly guy. I walk two steps and then I dab. I walk two steps and then I dab.
Ah. Ati. Ah. I'm a real fly guy.
I'm a really fly guy.
Alright.
I.
Alright, Fly Guy inamaanisha nini? Fly Guy wakati ulianza ulimba wimbo ilikuwa inamaanisha nini? Okay, so
Yeah, it means you are a good boy.
You're a good boy.
Yes.
Inamaanisha Fly Guy, you're a good boy. Wow, amazing, amazing, amazing. Na labda uliimba Fly Guy ukiwa old?
4.
4 years old.
Wow.
Wow. 4 years old himself ulikuwa unataka kufanya nini kwa maisha yako?
Mimi nilikuwa tunakula tu na kukimbia kwa jirani na kuwatch TV.
Because personally mimi hata sikumbuki kama nilikuwa 4 years old. Ndio nimeanza kujigundua nikiwa 10 years old, ndio nakumbuka nikiwa 10 years. 4 years old, 4 years old is kwa sababu kama niliingia shule nikiwa na 3 years, 4 years old meaning I was in pre-unit hapo. Sasa hapo sijui ni kubishana na mama. Sasa ni saa 6. Anyway, pale shuleni, pale unapoenda shuleni huwa wanakuchukulia aje? How do you relate with your fellow students ama pupils?
I don't know.
You don't know.
Yeah.
Na labda umeimba ngoma ngapi?
3.
3. Ya kwanza ilikuwa gani? Fly Guy.
Fly Guy, Superhero, Kabebi.
Na wakati unaimba, ni dadi anakuandikia mistari ama wewe peke yako ndio unaojiandikia mistari?
Naandikiwa na babangu na anko wangu mwingine.
Anko wako mwingine ni msanii ama? Ni msanii. Na dadi ni msanii? Lakini huwa na
Wow.
Yeye ni video pro.
producer.
Video producer.
By the way, talking about that, babake ndiye amefanyia Mercy Masika the latest song ile Wema, amefanyia Danny Gift is the biggest producer ever. Anaitwa Steve Hunter.
Steve Hunter.
Sasa tuko na mtoto wa Steve Hunter.
Nishamuona, nishamuona. Alright. Kwa hivyo huwa unajiandikia nyimbo, huwa wanakuandikia wimbo alafu wanakupea. So huwa una practice saa ngapi?
Time naambiwa.
Time unaambiwa ndio huwa una practice. Na sasa time ya shule huwa una like weekend unasoma day school ama boarding? Day school. Ile unarudi nyumbani jioni. Unasoma boarding? Unasoma
Nasoma
okay, shule yenu jioni mnarudingi nyumbani ama mnabakingi shule?
working.
Mnarudi nyumbani. Kwa hivyo Saturday na Sunday ndio huwa una practice nyimbo zako ama huwa inangoja hadi wakati umefunga shule ndio huwa una practice nyimbo zako? Kama hii wimbo ya Fly Guy, ulitoa wakati ulikuwa nyumbani ama ulikuwa uko shule bado?
Nyumbani.
Ulikuwa nyumbani. Ehe. Na sasa wakati una practice huwa nani anakucoach? Ni daddy ama ni yule uncle mwingine?
Yangu na uncle yangu.
Huo ndio anakuguide. Aha. Nice, nice, nice. Kuna song hapa inaitwa Superhero. Hmm? Superhero. Unaweza tuimbia kidogo kabla tuicheze? Unaweza tuimbia Superhero kidogo kabla tucheze?
Unaweza tuimbia kidogo?
Imba tusikie.
I can do all things. Trust in me. I can do all things. Superhero, I'm a superman, I fly so high. Ha, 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 ha. I'm a superman, I fly so high. Ha, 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 ha.
Alright. Msikilizaji huyu anafahamika kama Chris Baraka, nakwambia 5 years old doing amazing things.
Wow.
Nakwambia mtu ako 5 years old hapa anataka tusikiza, ajui kama ni ajui tunaongelea nini.
Eh.
So Denson, wengi tuko hapo nje tunasikiliza kwa sababu
Yeah. Na pia kama uko pale nyumbani una mtoto wako pia unataka kukua mentored, piga simu ziko tu pale, asikize sahi sahi, asikie kijana aitwa Chris Baraka ndani ya studio pale.
mwambie asikilize, mwambie asikilize. Hata naweza uliza tu msikilizaji swali moja, aniambie 5 years old alikuwa anafanya nini?
Eh, anafanya nini?
Kwa sababu personally mimi sikumbuki nilikuwa nafanya nini.
Eh, ulikuwa unakimbiza sasa ni saa 6, mwalimu kwa heri.
Shikilia hivi, shikilia hivi, shikilia hivi. Alright, tupate kibao chake Chris Baraka kinafahamika kama Superhero, alafu utakuwa narejea baadaye kuzidi kuzungumza na msikilizaji. Kama uko na swali kwake, piga simu ni 0797146710 ama ukipenda 07 kuzungumza na Chris Baraka. But in the meantime, tupate kibao kinafahamika kama Superhero. We'll be right back.
I can do all things. I said I can do all things. I can do all things. Ever said. I can do all things. Trust in me. I can do all things. Superhero, I'm a superman, I fly so high. Ha, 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 ha. I'm a superman, I fly so high. Ha, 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 ha. Check it, check in the twist na building. Check it, check in the golden. Kenya mi niko juu, niko juu kasili. You know who the boy gon' be. I'm a champion, I'm a superstar. Every day of my life I'm shining bright. God in me, God with me. Ooh, the devil got shot. I can do all things. Trust in me. I can do all things. Superhero, Superman, I fly so high. Ha, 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 ha. I'm a superman, I fly so high. Ha, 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 ha. When I speak it, I change it. Pour in my mouth. When I speak it, I change it. Solution in my mouth. Dominate your world, take over. You know it's over. It's a shita, walk over. You know it's over. I can do all things. Trust in me. I can do all things. Superhero, Superman, I fly so high. Ha, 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 ha. I'm a superman, I fly so high. Ha, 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 ha. I'm a winner, winner, man.
Super. Hey!
Eish, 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 eish.
Shikilia uzito, shikilia uzito. Moto sana.
Ah,
Nakwambia huyu kijana anatupa mamistari, anazitupa, anazitupa mistari tu vinoma sana. At 5 years, at 4 years anaitwa Chris Baraka.
Anaitwa Chris Baraka. Chris Baraka. Unasikia hata jina?
Christian.
Unasikia hata ile jina? Ni Baraka, Baraka. Wewe ndio
Kwanza yeye ni Christian already, kabla hata akubali Mungu alikuwa ashapewa Alfred, Alfred Migan.
ile jina yako. Ile jina yako ni gani? Ile ya ID. Alfred? Alfred? Eh? Ai jamani, majina ingine ndio inafanya tuko tu, linafanya hata huwezi jirealize. Anyway, by the way, it's so amazing to find parents wana support talent ya mtoto mdogo kama huyu.
The talents of the young kids, manze.
Ukirealize mtoto wako ako na talent. You see, like this guy ameanza usanii akiwa mdogo.
Yeah.
By the time anafika maybe your age,
Moto, stima.
atakuwa is the one of the best artists Kenya wako nao, na ukiona mtindo wake ni mtindo wa hip hop, eh?
Yeah. Hip hop.
So we are seeing the next Eko Dydda here. Ama vipi?
Manze, big time.
Unajua Eko Dydda?
Unajua Eko Dydda?
Unapenda song zake?
Eh.
Una
Kama gani unapenda ya Eko Dydda?
Eh. Napenda ngoma za watoto wake.
We,
gani kama gani?
Ile ya Keep It Real ndani ya building.
Na labda maybe watoto wake mnaweza fanya siku moja muimbe na wao ama vipi?
Nitafanya siku moja niimbe na
Collab na wao. Unataka kufanya na wao collab?
wow.
eh.
Oh, because unajua by the
They just match, manze. Type ya music, energy.
they just match, alafu type ya music ni hip hop.
But there, if you see him perform, manze, akiimba, we, manze utaamka tu. He's amazing performer. Not only just singer, but performing. Ukimwona kwa stage, hautaamini kama ndio ametulia hapa.
Ni stage kama gani umeweza kuperform labda? Ukiona nafikiria hizo ni mingi, hizo ni mingi sana, hizo ni mingi.
Ni mingi.
Labda ile ulimtoa ni gani? Ile ulimwona?
Tulipatana naye pale. Unaona ilikuwa Ngong. Ilikuwa inaitwa aje hii Ngong? Kuna kanisa huko Ngong, eh? Tulikuwa huko nikapata Chris anapiga show manze, it was amazing. I was the MC. Ilikuwa fest ya watoi and it was amazing. Performing yake ilinimaliza, nikasema lazima akuje kwa show, and also music yake, ako na courage, ako na word. It's just amazing, amazing artist, eh.
Na labda churchini si mko na Sunday school? Na huo unaperformia labda watoto wenzako ama vipi? Huo unaperformia? Na church huwa unaimba labda ukiwa kanisani? Huwa unaimba church?
Mbele ya watu.
Mbele ya watu.
Eh.
Unaponga chance unaimba mbele ya watu. Wow, very amazing. Na church yenyu inaitwa?
Christ Embassy.
Christ Embassy.
Yes.
Iko pande gani?
Rode.
Rode. Rode hii hapa ama vipi? Ni Rode hii hapa, hii iko hapa Enterprise. Oh, nice, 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 nice. All right, all right. So kuna swali?
Yeah, mimi hata swali zimeisha tu juu nimeona tu ameni nice tu sana. Like umesema collab unataka kuwa na Keep It Real, si ndio?
Yeah.
And kuna wimbo mpya umefanya. Inaitwaje?
Kabebi.
Kabibi, tuambie inahusu nini hiyo?
Kabebi. Inahusu nini?
Ama inaongelea nini?
Say, God is my father who art in heaven.
All right, God is my father who art in heaven. Na labda kabla tuisikize, unajua Bible verse yoyote? Kama gani?
John chapter 14 verse 14, it says, if you want something in my name, I will do it.
Wow.
Wow, amazing, amazing.
Wow, wow, wow. Rudia?
Hata challenge ashaweza. Aha.
John chapter 14 verse 14, it says, if you want something in my name, I will do it.
Na kuna ingine unajua? Ama ni hiyo peke yake? Ni peke yake? Kuna ingine? Gani tena? All right, all right.
John 3:16, it says, for God so
Loved the world.
that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have ever
Have eternal life, eh?
Wow.
Wow, amazing, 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 amazing.
Wow.
Unajua at the age of 5 unajua kuimba na at least uko na memory verse mbili kwa akili.
Mbili. Uko juu.
Mimi najua hata mambo ya memory verse nilikuja kujuana nayo nikiwa form 1.
So nilikuwa nishazeeka hata John 3:16 nimejua nikitoka form 4 kabisa, sikuwa najua.
Ushazoeka, buda. Eh, eish, buda. Wewe kai ulikuwa mtu wa kanisa.
Mimi by the way, unajua mimi hata talent yangu nimekuja, by the way, talent nilikuja kujua after nimekuwa noisemaker sana.
Ah,
Nilikuwa kwa list ya noise making, eh.
wewe kwa list ukikosa.
Kila siku mi napiga kelele, yani wakipeana pale noise making list niko number one. Mpaka ilikuwa imefika mahali walimu akasema from number 2 ndio tutakuwa tuna punish one, tunamwacha kwa sababu ni obvious.
Umechoka, wamechoka naye.
So hadi nilimaliza shule sasa nikasema ni nini naweza fanya, hii kelele yangu inaweza nipeleka wapi? Nikakaa, mamangu akaniambia kelele yako labda ukuwe mtangazaji upige watu kelele. Lakini sasa we are here, napiga kelele alafu mshahara inaingia mwisho wa mwezi. Unaona sasa? Unaona?
Eish, kelele pia inalipa.
Hiyo ni talanta, lakini hiyo ni holy noise, si kelele tu, kelele takatifu.
Kelele takatifu, yeah.
Alright, tukimalizia wimbo yako inaitwa, msema inaitwa Kabebi. Hebu tuimbie kidogo alafu tumalizie. Imba imba kidogo alafu tuicheze.
Tuimbie tu venye naenda alafu tucheze.
Mika baby na grass ndadi inye inye.
Yeah.
Mika baby na grass ndadi inye inye.
Yeah. Yeah.
Mika baby na grass ndadi inye inye. Mika baby na grass ndadi inye inye. Mika baby inye inye inye.
Wow.
Na grass ndadi inye inye inye.
Wow. Alright. Msikilizaji, huyu amekuwa ni msanii ambaye anaitwa Chris Baraka ambaye tumekuwa tukipiga naye story.
Yeah.
Umeweza kusikiza story yake pale. He is an amazing upcoming artist. Nakwambia jamani, in the next at 5 jamani, at 5 jamani, akona confidence, anaongea, yani ile charisma, the way he raps, man, amazing, amazing, amazing talent.
At 5, man. 5.
Thank you so much kwa kuja studioni, na wakati mwingine ukitoa wimbo mwingine sitakuja tena, mtakuja na anko. Anko, hutaki kuzungumza?
Ango.
Hebu salimia watu.
Habari zenyu.
Ango.
By the way, unaitwa nani?
Mi naitwa Peter.
Mtupita. Tukichapachapa story na Baraka aliniambia wewe ni msanii pia. Msanii wa gospel ama vipi? Ama hizi zingine zote?
Mi nafanya tu zote.
Oh, nice, nice, nice. Karibu sana na tunatumai wakati mwingine akitoa ngoma tena pia utatenga muda umlete venye umemleta leo, si ndivyo?
Nimeshukuru.
Thank you so much. Unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter, jina la ID.
Jina ID
Huduma namba.
Huduma namba ni Peter nani?
ndio Peter. Peter Baraka.
Uko na jina moja kama mkate?
Jina ID ni Peter Baraka. Lakini sasa jina ya usanii ni Vela.
Velas. Wow, amazing, amazing. I hope tutatenga muda pia tukuhost huku, si ndivyo?
Nakaa.
Alright, tupate kibao chake kinafahamika kama Kabebi. Up next tutakuwa na msanii mwingine pia anaitwa Chris J.
J.
Huyu alikuwa Chris B, huyu ni Chris J.
Chris B, alafu na Chris J. Hai.
Alright, we'll be right back msikilizaji. Hii ni 99.9 Ruben FM, station ambayo inaongoza katika kunga na kipindi wani ni Shine Shukio nami kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri.
Yeah, na kama kawaida ni MC Alfie, top hadi top number 1 MC, au sio?
We'll be right back.
This